Na mchezo wa Coastal Union pamoja na Azam FC, mchezo ambao utampa ruhusa miongoni mwa hawa wawili kati ya Coastal pamoja na klabu ya Azam FC kuweza kutinga katika hatua ya fainali ya mchezo wa Ngao ya Jamii, ambao utakuwa ni mchezo ambao utakwenda kuanza ikiwa ni ile funguzi ya msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Basi katika mchezo huo basi nimeamua kupointi klabu ya Coastal Union ukijaribu kucheki kikosi chao. Kumbuka Coastal Union ni miongoni mwa kikosi ambacho kipo vizuri na ndio maana katika msimu ulioisha imemaliza nafasi namba 4. Ama hakika kumaliza nafasi namba 4 ni moja kati ya kongole kubwa sana, kwa sababu kati ya timu nyingi, timu 16, ukimaliza nafasi ya 4 ama hakika unakuwa umefanya kazi kubwa ambayo ni kazi kubwa sana. Kwa upande wa Coastal Union waliweza kufanya vizuri na kuibuka kidedea kushikilia nafasi ya 4 katika msimu ulioisha. Basi tazama kikosi ambacho wanakwenda kuwa nacho katika msimu huu mpya, ambapo katika kikosi hiki ndicho kile kikosi ambacho kitakuwepo katika mchezo dhidi ya Azam FC pamoja na ule mchezo wa Coastal Union pamoja na Azam FC katika ile Ngao ya Jamii. Basi katika mchezo huu tutamuona Athumani akiwa ni miongoni mwa magolikipa ambao watakuwepo katika mchezo huu, ambapo katika upande wa magolikipa atakuwepo huyu golikipa ambaye ataisababishia klabu ya Coastal Union kuweza kusimama imara. Kumbuka Coastal Union kwa sasa inajipanga kuweza kufanya vizuri, haina nia ya kuweza kuishia nafasi ya 4 tu, ina mpango wa kuweza kuendelea kuweza kufika mbali zaidi ya ile nafasi ya 4. Wana mpango wa kuweza kushikilia nafasi walau hata ya pili au ya kwanza kama itawezekana katika msimu huu mpya. Ndio maana iliweza kufanya maboresho katika kikosi, hususan wakiongeza baadhi ya nyota. Basi katika kikosi hiki bana atakuwepo Asumani, atakuwepo na Shinga, atakuwepo na Milaji, Viva, Halob, atakuwepo na Dennis, kwa na Semfuko, atakuwepo na Mwenda, atakuwepo na Mbalaka. Bakari atakuwepo katika upande wa safu ya ushambuliaji. Bakari atakuwepo pia Abdalla katika upande wa kikosi cha kwanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Azam FC. Basi katika upande wa sabu tutamuona Chuma, Aidan Cosmas, Angoiti, Kikoti, Maulidi, Gifti, Tambwe, Banza. Wote hawa wakiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao tunatarajia kuweza kuwaona wakifanya makubwa katika mchezo huu wakiwania nafasi ya kuweza kwenda kufika fainali kumenyana na mshindi atakayeshinda dhidi ya Simba pamoja na Yanga.